Diamond Platnumz anaendelea kutikisa dunia na entertainment scene kwa ujumla na ngoma yake ya Komasava Remix ambayo ilidondoshwa siku 4 zilizopita. Kufikia sasa ngoma hiyo ina views milioni 3.8 ikiwa bado nambari moja kwenye trends za muziki. Kutokea ujio wa remix hii, Platnumz ameweza kutumbuiza halaiki ya watu Barcelona. Kinachoshangaza wengi ni kima cha hela iliyotumika kushoot video hii. Kulingana na Director Folex ambaye alihusika pakubwa kwa video hiyo, ilitumika milioni 500 za Kitanzania kugharamia masuala ya mipangilio, kukodi maeneo, malazi na gharama zingine ndogo ndogo.
Solo, yaani dola 100,000 ishavukaga muda tangia video ya kwanza ishavuka kwenye dola 100,000. So imeshagharimu mahela hayo kama milioni 500 huko nadhani. Simu ya tajiri, safiri, kutafuta, ya ilivyo nchi za wenzetu, hivi vitu ni gharama.
Je, kwa maoni yako video ambayo imetoka inaendana na pesa iliyotumika? Kumbuka hapa ndipo unapata updates zote za burudani pindi tu zinachipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea habari hizi, bonyeza the subscribe button na alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako. Naitwa Roslyn Awiti. See you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.